Si ndio eh? Leo mnaona UWT wako huku, wako huku, mnaona wanazubaa. Waacheni, watatoboa, nyinyi mko hapa hapa. Neno sio neno? Mnaona wanachama wa vyama vingine mnafikiri wanazubaa, hawazubai. Lazima mwanamke ujue habari za siasa. Hata nyinyi wataalamu hamruhusiwi kujikita kwenye siasa, lakini mjue kesho na kesho kutwa lazima Bibi Maendeleo uwe mbunge, utapita wapi? Halo, mmeelewa? Mmeelewa? Okay. Kwa hiyo nyanja ya kisiasa mimi nimepita huko, na sio lazima uanzie juu. Mimi nimeanza katika ushina mdogo mdogo, matawi mashina, nikawa kiongozi, nikaona, nikajipima pale kwenye tawi, nikaona natosha, sitoshi,
Unatosha.
nikagombea udiwani.
Safi.
Diwani wa kwanza mwanamke kwenye kata ya Mletele, manispaa ya Songea. Nikajipima pale kwenye udiwani, natosha sitoshi, natosha. Wakati huo nimegombea mimi madiwani wengine wote 17 walikuwa wanaume, mwanamke wa kata nilikuwa peke yangu, ukiacha madiwani wa viti maalum. Nikasema ndio hapa hapa naenda kugombea umea. Watu wananiuliza umewahi kuwa meya? Nikamwambia sijawahi na kwenda kuwahi safari hii. Kwa lazima unakuwa na courage. Nikagombea umea, nikapigwa chini, nikashindwa. Nilikata tamaa? Sikukata tamaa, nikagombea unaibu meya, nikapata miaka 5.
Piga kelele kwa mama yake.
Halo. Kwa hiyo lazima ujue, na nilipoingia pale unaibu meya, unaangalia sasa ile ngazi uliyoko, unaangalia fursa zilizopo, unazitumia vizuri, unapanda ngazi, unaweka nia. Nikamwambia mimi siwezi kuishia hapa unaibu meya, kwani huko bungeni wanaoenda ni akina nani? Kama wao wameweza, kwa nini mimi nishindwe? Nikagombea ubunge viti maalum, nikapata, nikaingia bungeni. Halo.
Yeah.
Miaka 5 nikagombea tena miaka 5, miaka 10. Halo. Kwa hiyo nikastaafu 2015. And why? Kwa sababu wakati nimekuwa diwani niliendelea kufanya shughuli nyingine. Mwanamke usifanye shughuli moja. Mungu ametujalia multitask. Mwanamke unaweza talanta nyingi, unabeba mimba, unabeba mtoto begani, unabeba kuni, unabeba kikapu, na akija mzee naye unambeba.
Ndio. Ndio, piga kelele kwa mama yake. Wamama simama kuna namna hiyo. Kuna namna hiyo mama. Hey.
Ndio Mungu alivyotujalia, tufanyeje?
Ndio.
Halo.
Halo. Namna hiyo.
Kwa hiyo wewe usiangalie, oh, mimi diwani unafanya shughuli moja. Hapana, mimi nilivyokuwa diwani nilianzisha mambo chungu mzima, na madiwani wanaume walikuwa wanashangaa inakuwaje.
Yes.
Nikamwambia hamuwezi kulingana. Mungu ametupa sisi kipaji tofauti. Sisi tunaweza kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Kwa nikaanzisha taasisi ya vikoba, taasisi ambayo ilikuwa ya kwanza nimeanzisha pale Mletele mwaka 2000, mwanachama mmoja, na mpaka sasa hivi tuna wanachama 100.
Yes. Piga kelele kwa mama yake. Piga kelele namna hiyo. Yes.
Halo. Kwa hiyo nilipokaa bungeni miaka 10 niliendelea kuiendeleza taasisi pia ya vikoba.
Yes.
Miaka 10 ilinitosha kunipa exposure kubwa ya kuelewa namna gani naweza kuendesha taasisi.
Yes.
Nikatoka bungeni, nikatoka nje, nikaanza kuwafundisha watu mbalimbali namna ya kuanzisha taasisi na kuendesha taasisi. Taasisi mojawapo ni hizi zinazofanya shughuli leo hapa.
Piga makofi kwa mama yake.
Halo?
Yeah.
Halo?
Yes.
Kwa hiyo lazima ujue uongozi, hata kama haujawa uongozi wa kisiasa, unaweza ukawa kiongozi hata wa familia.
Kweli kabisa.
Kweli, tusing'ang'anie wote, lakini palipo na nafasi twende. Wamama oye!
Utaumia kijamii. Kama hujajitambua huwezi kujisimamia, na usipojisimamia hauwezi kuwa hodari. Ni lazima ufike mahali ujisimamie. Sawa, wanaume ni kichwa, si ndio? Lakini sisi Mwenyezi Mungu hajatuacha sisi, katupa shingo. Sisi ni shingo.
Yes.
Halo?
Yes.
Yaani wewe kama ni shingo unashinda kutikisa kichwa? Halo? Iweje unanung'unika? Yeye ni kichwa, wewe ni shingo. Tatizo liko wapi? Halo?
Yes.
Hebu tingisha shingo, tingisha kichwa chako, tingisha.
Namna hiyo.
Halo? Kwani yaani mpaka maeneo yatokee. Kwa nini? Kwa sababu